Hello guys, welcome. Ko leo naenda kukufundisha kuhusiana na art au sanaa ya kuignore women, yaani kuwapuuzia wanawake. Why? Yeah, wanawake akishafikisha tu miaka 18 amebalee tayari, chuchu zimeshaanza kuonekana, makalio yashaanza kuonekana na hips. Majamani wengi kuanzia wa umri wake mpaka watu wazima wa miaka 60 wameshazoea kumpa attention. Attention, yani wamtumie message, wampigie, wamsemeshe, wamuite. Ko probably demu ambao unakutana naye kwenye miaka 20 ameshakuwa approached zaidi hata na majamaa 5,000. It's probable. Kama tena na social media ni tayari zaidi, kwa sababu ameshazoea validation. Akiposti tu picha, likes 5,000, likes 10,000, comments za kutosha, hey, wewe ni mzuri, you are cute, oh I love you, I like you, I want you. Dem tu average, so hata mkali wa kawaida tu, akishaingia TikTok au IG au wapi au YouTube, popote ambako akapost tu video anatikisa matako kidogo, watu wanachanganyikiwa, attention, attention, attention. Ko demu kila siku amekuwa bombarded na attention. Sasa hili ni tatizo, hili ni tatizo, sio tatizo dogo tu, especially na social media. Zamani dem mpaka apate attention anapata ni ya watu wapo hapo kijijini kwao. So hata watu wanaotokea nje au wapi, hapana, ni watu wapo hapo kijijini kwao. Lakini sasa hivi Mondi anaweza kumDM demu wako akimuona tu ni mzuri, yes, kwa sababu si ana IG. Akishakuwa tu na IG akapost picha zake, Mondi akaona na MDM afu wanakubali. Lakini zamani ilikuwa ni impossible. Kwa madem sasa hivi wamekuwa wakipata undivided attention. Sasa art ya kuignore wanawake inakuwa ina work zaidi au inafanya kazi sana. Kama unamtaka mwanamke inabidi uwe unamuignore au unampuuzia, sababu ameshazoea kutokupuuziwa, kupewa attention. Sasa wewe una withdraw attention yako ili umpate, inabidi ustand out. Shakwambia lazima udemonstrate high value, lazima uonekane wewe ni masculine, lazima uonekane mtu ambaye ni alpha. Sasa kuwa alpha sio kuchase au kumtumia text au kumpigia simu dem. Kuwa alpha ni hey, mimi ni alpha, sasa chase me. Umeona? Sasa kuna namna pekee ya kudemonstrate high value kwa wanawake au kuonyesha kwamba mimi ni alpha ili demu akuchase, ni lazima ujifunze kuignore wanawake. Sasa kwenye hii video naenda kukupa reason kuu tatu au sababu kuu tatu za kwa nini wa ignore wanawake ili kuwapata, au kwa nini wanawake wanapenda wanaume ambao wanawa ignore. Sababu ya kwanza ni insecurity au kutokujiamini. Yes, tofauti na wanaume kwamba sisi value yetu inatokana na competence, kwamba hey, mimi ni Cristiano Ronaldo, ni mchezaji bora aliyewahi kutokea duniani. Hey, mimi ni Diamond Platnumz, ni mwimbaji muziki bora duniani. Sasa ndo mwanaume anapewa attention. Ukiwa una hela tajiri, umeonyesha competence kwamba mimi nina uwezo mkubwa fulani, ndo wanaume wenzako wanakupa attention, wana pay attention. Sasa hawakupi tu hivi hivi. Sasa kwa mwanamke yeye ni kuwa tu mzuri. Akishakuwa mzuri, akajua jinsi ya kutikisa matako yake vizuri, akajua jinsi ya kuvaa nguo fulani za kubana, attention anapata undivided. Anaweza akatoka nje wanaume 15 wakamshobokea, si ndio? Sasa regardless na attention yote anayopata, lakini bado mwanamke ni insecure kuhusiana na jinsi anavyoonekana, si ndio? Ndio maana anahitaji kitu kinaitwa validation. Validation yani kuconfirm au anahitaji wanaume wengi wamwambie ni mzuri ndo ajisikie ni mzuri. Tofauti na sisi, you don't care. Mwanaume hata usipewa compliment, usiposifiwa kwamba wewe ni handsome au ni good looking, haujali, mara hata upatagi compliment. Lakini kwa mwanamke yeye ni insecure. Zile compliment anapata kwa hao majamaa wengine wengi ambao ni anawaona ni low value, kwa sababu kama hawako naye kwenye mahusiano, basi huyo mwanamke hawaoni kama wanaume wengine ni high value. Sasa insecurity ya wanawake ina drive crazy au wanachanganyikiwa sana wakimuona mwanaume anamuignore au ampi ile validation. Sasa hey, wow, nipi validation? Yani umekutana naye au anapita hapo, kila mtu anamshubukia, afu uko kimya, umsemeshi, umemuignore. Ata ignore, ataachana na, trust me bro, ataachana na hao wanaume wote wanaompa attention hao wote, kwa sababu attention yako yao haimati kama attention ya yule jamaa ambaye hataki kumpa attention, hataki kumpa validation. Sasa ndo nataka anaona kama yule jamaa akishampa validation au akishampa attention, basi atakuwa ameconfirm kwamba kumbe mimi ni mzuri. Huyu jamaa alikuwa hataki kunipa attention, sasa hivi ananipay attention. Umeona? That's the logic behind. Kwa wanawake ni very insecure. Kwa kama unataka kumwin mwanamke per se, lazima ujifunze kuwa ignore. Yes, ametuma text, usireply kwa wakati. Subiria dakika 15, 5, 10 ndio una reply. Ile ina drive crazy kwa sababu ameshazoea akituma text. Sasa hiyo hiyo inajibiwa. Amemtumia Juma text, hey Juma, sasa hiyo hey mambo unaendeleaje? Anaanza kumimpress. Juma anaanza kumimpress, anaanza kumchangamshia. Alafu demu wako bored bro. Yaani imagine wewe ukiwa bored unaweza ukapigia tu au ukapigia ukatumia text wana, mkaenda mkacheza PS au mkapiga story mkacheka mkaenjoy life beyond maelezo. Lakini kwa mwanamke yeye ni tofauti sana. Yeye tena especially sasa hivi mademo ambao mimi sitaki madeo rafiki wa kike wanakuaga wambea wengi wakogo hivyo, si ndio? Ushakutana nao. Sasa mwanamke akiwa bored, the only way akiwa na smartphone, njia pekee ambayo anaweza kaondoa boredom ni kukusanya namba za watu ambao watamvalidate, watampa validation, watakuwa wanamtextia, wanamchatisha, wanamtoa nje ya boredom, wanampigia simu, wanaongea naye, wanamchangamsha, wanamfurahisha. Si sasa ukishakuwa mwanaume ambaye haumpi attention, una enhance au unaonyesha unamuongezea kutokujiamini akiwa pembeni yako. And guess what, mwanamke ambaye hajiamini akiwa pembeni yako automatically yuko attracted na wewe. Umeona kwamba mwanamke akishakuwa confident, akishakuwa jiamini, wewe ukiwepo basi hauko confident, wewe sio threat au avutiwi na wewe. Sasa ukishagundua kwamba wanawake ni insecure, basi uka withdraw attention yako. Anatuma text unachelewa kurespond, anapiga upokee afu unampigia. Umeona? Automatically una stand out, unakuwa tofauti kuliko hao wengine wote ambao wanajaribu kumimpress. Inakuwa ni kama ule mfano wa Yesu ashaongea kwenye video zingine kwamba Yesu alisema yuko radhi aache hao kondoo 9 akamfuata yule mmoja kati ya 10 aliyepotea. Exactly, na mademo jinsi tu walivyo insecure, attention tena za hao majamaa wengine au wanaume wengine haimati, anataka validation ya huyo mwanaume mmoja, na kama anaitaka atakuwa anakuchase, anakutest, anakuchase, anakutumia message na si ndio, ili apate attention yako, ajisikie vizuri. Hadi na huyo alikuwa anakimbia sasa nimeshampata. Umeona? Sasa cha pili ni kwamba ni high value. Yes, mwanaume ambaye ni high value. Mwanaume ambaye ni high value, yeah, high value, high value kweli, mwenye thamani kubwa, masculine, alpha, mwanaume kweli. Yaani huaga hakei sana kuhusiana na wanawake bro. Yaani imagine Mondi huaga hajali hata kuhusiana. Yaani imagine Mondi wanawake ambao anaweza kalala nao lakini hataki. Sababu wanawake huaga so prime purpose ya mwanaume. Wanawake huaga ni bonus kutu inspire na nini, lakini mwanaume kama mwanaume inabidi wewe kama wewe ujifunze kufocus na mambo yako na uachane na wanawake. Yes, inajua hii ni ngumu na kwa wewe bro, tunafanyaje? Mimi siwezi. Yes, inabidi ujifunze jinsi gani ya kujichomoa kwenye hiyo loop au kwenye hiyo kundi au hiyo belief au hiyo imani ya kwamba lazima uwe na girlfriend, lazima uwe mwanaume wa kweli anajifunza ku stand alone, anajifunza jinsi gani ya kujifurahisha akiwa peke yake, sio lazima awe na mwanamke. Umeona? Sasa mwanaume ambaye ni high value, especially akiwa high value, akishakuwa tu high value, mtu mwenye thamani kubwa, huaga anajifunza kuignore wanawake. Time yake ina thamani kubwa mno. Message yake ina thamani kubwa mno, text yake ina thamani kubwa mno. Kama uamini, ni tafuta hata sekunde moja ya Diamond Platnumz au fanya namna yoyote unayodhani wewe ili Mondi ajibu DM yako. Get the point? Umeona? Sasa kama wewe unajua kuignore wanawake, akikuangalia una yeah. Usionyeshe kama una, lakini uonekane tu kwamba ni wewe, yani kwamba huwaga ni kawaida yako kuto reply kwenye text ya haraka, kwamba uko busy, uko focused, uko na mambo yako kufanya. Ndio hiyo unaonekana kwamba demu atathamini zaidi muda wa mtu ambaye hapatagi muda wake kuliko yule ambaye anapata kila siku. Kwa Kumbe ukiwa una ignore mwanamke, automatically ule muda wako unakuwa na thamani kubwa kuliko yule ambaye ana muda wake kila siku anamtumia text, kila siku anampigia. You get the point? Ndio. Sasa ili ukitaka demu wa kuchase, ili ukitaka mwanamke akutake, akukimbize, awe changanyikio juu yako, inabidi ujifunze kuignore. Yes, inabidi ujifunze kutoku reply kwenye text zao, inabidi ujifunze ku strategically sasa. So u reply, usipo reply inakuwa it makes sense. Umeona? Jifunze kuignore wanawake, ina demonstrate sana wewe ni high value, watakupenda sana sababu ume demonstrate high value, umeonekana kwamba wewe muda wako. Ukiwa una ignore mtu automatically ana chase. Si ndio? Kwa nini unamtumia, una double text? Kwa nini unamtumia message mbili yule demu ambaye haja reply? Kwa sababu amekuignore. Sasa na yeye demu ni hivyo hivyo, ukimuignore na yeye anakuwa na ile hey, wewe jamaa vipi? Wewe tofauti. Ana double text. Umeona? Kwa trick namba 3 ni social validation. Yes. Use absence to create au to increase respect and honor. Si ndio? Tumia absence au kutokuonekana onekana ovyo, au kutokutuma message ovyo, au kutokupiga piga simu ovyo ku increase your respect and honor. Hakuna mtu ana respect mtu ambaye kila saa anapatikana. Hakuna mtu anaheshimu mtu ambaye kila saa anajibu message. Hakuna mtu anaheshimu kila saa mtu ambaye ukimtaka muda wote unampata. Ndio. Sasa kama mtu ana ignore watu au mtu ambaye ana avoid au anapuuzia sana watu, yuko focus na mambo yake, automatically anaheshimika. Hivi ume notice kwamba mtu ambaye huwaga ni kimya sana class, watu wanamuogopa. Sio kwamba wanamuogopa anaua, wanamuogopa, wanamheshimu. Ile inakuwaga ni respect, na mademu wanamtaka sana yule mtu ambaye ni mkimya, yuko focus na mambo yake, ajibujibu text ovyo, apigipigi simu ovyo. Umeona? Hiyo inakuwaga ni social proof kwamba huyu jamaa kweli ajali, huyu jamaa kweli anakuwa respected. Hasa kama wanaume wenzako wanakuheshimu na wanajamii wenzako wanakuheshimu, basi demu automatically anakupenda na atakuchase kwamba anaona yes, huyu jamaa ni respectable. Yes, huyu jamaa anaheshimika, sio na mimi tu, na hawa watu wote. Inakupa proof. Sasa inarudi kwenye point namba 2 kwamba unaonekana sasa wewe ni high value, kama other men wanakuheshimu na wanataka kuwa wewe, hawawezi kupata muda wako wanaotaka wao, basi automatically unakuwa una social proof na demu wanakuchase. Sasa nataka mwanaume kama wewe ambaye you know what you're doing kwenye hii dunia, unajua unachokifuata kwenye huu ulimwengu. Umeona? Hiyo ndio tip namba 3 na ya mwisho. Kwa hiyo narudia tu rehearsal sasa, usije ukasahau. Number 1 ni kwamba they are insecure, mademo hawajiamini bro. Kwa ukimuignore anataka attention yako sana, anataka validation kutoka kwako kuliko kwa yule jamaa ambaye anaipata kila siku. Hajiamini. Sasa ili kujiamini inabidi apate attention yako. Sasa akiwa anaitafuta attention yako ndo anakuchase, ndo anataka akupate. Akiwa anakuchase inakuwa ni good kwako, kwa sababu wewe ambacho unapaswa kujua ni play along. Hey, mambo poa, okay. Anaanza kujichekesha yeye, anaanza kujichatisha na wewe, umeona, anaanza kuchase kwa na kupunguzia mzigo. Namba 2 nishakwambia ni ina demonstrate high value. Yes, mtu ambaye ana ignore watu au ana ignore mademu waga ni high value, wameshazoea kupewa attention bro. Kwa mtu pekee ambaye anaweza akawa ignore ni mtu ambaye ana value kuliko yeye. Sasa umedemonstrate high value kwa kuignore wanawake. Point namba 3 ni social proof. Yes, mtu ambaye muda wake watu wengi hawawezi kuupata kama Mondi au politician au rais, wanakuwaga respected kwa sababu ile na social proof. Lazima mtu akuheshimu kama hawezi akapata muda wako ovyo. Kila mtu ataheshimu muda wako, na mwanamke anapenda mtu ambaye anaheshimiwa na watu na jamii, si ndio? Sasa jifunze sasa bro, kuanzia sasa kuignore wanawake, jifunze kutokureply text kwa wakati, jifunze kutokung'ang'ania kukutana ovyo. Hii inaonyesha kwamba wewe you're confident na wewe uko okay kwa wewe kama wewe. After saying that, peace, enjoy.